Penzi la moto halizimiki na mvua. Ulinigusa moyo kwa tabasamu lako, sauti yako ni tamu kama midundo ya ngoma. Nilikupenda bila sababu.
Mhm. Niambie.
Ah, safi ndugu yangu, habari za masiku?
Ni nzuri.
Ndiyo.
Vipi, mbona mnatembea na mabegi asubuhi?
Ah, kutembea na mabegi ndugu yangu, ukiona nimefika hapo jue kuna shida.
Shida gani?
Kuna shida kama unavyofahamu jinsi mji huu ulivyo.
Ya.
Mambo ya mjini mwenyewe unayafahamu ndugu yangu.
Ndio, ndio.
Mambo ya mjini ni magumu sana.
Mm.
Ukiona mtu amekuja kwako asubuhi, ujue kuna jambo. Ndio maana nimekuja hapa, niko na mdogo wangu.
Au mdogo wako?
E, ni mdogo wangu. Sema muda mrefu sana. Ah, ulikuwa hujawahi katika kupita pita kwako huko mitaani kwetu huko. Ulikuwa hujawahi kukutana naye, alikuwa huko kwa shangazi. Alikuwa Maswa, kwa shangazi huko Maswa, huko ndio alikuwa anaishi. Sasa
Eh.
nashindwa, yani nashindwa hata kuzungumza, lakini ningependa nizungumze, unisaidie kitu kimoja, nikuombe.
Kitu gani?
Naomba mdogo wangu huyu Aneti, sawa,
Ndio. Ndio.
umsaidie mahala pa kujihifadhi hata takribani angalau wiki moja tu, ili kusudi nijikosanye kosanye, nipate nguvu hivi. Baada ya kupata nguvu nitarudi tu kumchukua ili kusudi niangalie kwanza upepo. Hali imekuwa ni ngumu kabisa rafiki yangu, na ningependa unielewe, angalau muhifadhi kwa muda,
Ah, sasa unasikia? Hapa mimi na chumba hicho kimoja cha kwangu na cha wageni. Umesema mtakuja kumchukua baada ya wiki ngapi?
at least angalau wiki moja.
Wiki moja.
E, inatosha ndugu yangu.
Ah, subiri kidogo.
Penzi la moto halizimiki na mvua. Ulinigusa moyo kwa tabasamu lako, sauti yako ni tamu kama midundo ya ngoma. Nilikupenda bila sababu.
Aya, Aneti. Chukua begi lako, weka kwenye chumba hicho hapo. Ah, sasa. Sawa, mimi nimekubali.
Ndio bulaza.
Weka chumba hicho hiki. Nimekubali, ila jitahidi ndani ya hiyo wiki moja uje umchukue, sawa?
Yaani hamna shida, hamna shaka, ondoa hofu. Ndio maana nimeomba wiki moja tu, hiyo itanitosha. Sitaki nikubebeshee mzigo. Sitaki kabisa nikubebeshee mzigo, wiki moja hiyo inatosha. Na ninashukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu.
Haya, poa, haina noma.
Ah, bwana. Basi tutazidi kuwasiliana kama kutakuwa na matatizo hivi, usiogope kuniambia. Usibebe mzigo peke yako. Wewe ni mdogo wangu, usibebe majukumu peke yako. Sasa asante, nikutakie mchana mwema.
Ah, haina shida.
Penzi la moto halizimiki na mvua. Ulinigusa moyo kwa tabasamu lako, sauti yako no, siwezi kufuta hata nikijaribu. Ukiniita baby napotea, niko kwenye dunia ya mapenzi. Penzi hili halina breki, hatuchezi mchezo wa feki. Nataka niwe nawe siku zote, kama jua na mwezi, hatutengani. Penzi la moto linawaka ndani yangu, halizimwi na upepo wala maneno ya watu. Penzi la moto linaniunguza taratibu.
Tayari tu nakasa hatuoni wanga.
Ah, nakuja.
Hapa mjini babu.
Simu yangu. Mwizi! Mwizi!
Ukinigusa najisahau, moyo wangu niko bila masharti. Tukiwa pamoja dunia ni tamu, hakuna drama, hakuna stress, ni wewe tu na mimi, safari ya milele.
Samahani mama.
Yes,
Nimeona kijana mmoja amevaa kofia hivi, shati kama kamkoti keusi na shati ya na kaptura, amevaa na sendo. Umemwona? Ameniibia simu yangu.
Nimekutana naye huko anakimbia.
Yaani mama, sina pa kwenda popote pale. Yaani simu ndio ilikuwa kila kitu, ndio nimeshuka hapo na
Penzi la moto halizimiki na mvua. Ulinigusa moyo kwa tabasamu lako, sauti yako ni tamu kama midundo ya ngoma. Nilikupenda bila moto, linawaka ndani yangu, halizimwi na upepo wala maneno ya watu. Penzi la moto linaniunguza taratibu, napendi kwa maneno tu. Yeah. Moto ni wa milele, Shamibai, penzi la moto forever, baby ni wewe tu. Do it, do it.
Mke wangu. Ah, la, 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 la. Ah, yaani mke wangu sifurahii hii hali nakuona naenda kazini narudi unaumwa. Yaani tajitahidi iwezekanavyo niweze kupata hiyo dawa ya kukutibu. Niwe natoka na wewe out, siku zingine nakupeleka bichi. Yaani nikikumbuka mwanzo tulivyokuwa tunaishi mimi na wewe kwa upendo mzuri sana. Na sielewi ni shetani gani ambaye amekuja kuingia kwenye ndoa yetu. Yaani mpaka inakuwa changamoto namna hii. Yaani
Niko kwenye dunia ya mapenzi, penzi
sasa hivi umekuwa wa ndani, hujui kinachoendelea, hauli, Naumia sana mimi kama mume wako, na napambana niweze kupata hiyo dawa. Nikishapata hiyo dawa, nakuja na kutibu, nitakuwa nakwenda nayo, nitakuwa naenda nawe bichi, mitaa mingi mingi, na isitoshe wewe ni mwanamke bora sana. Yaani katika wanawake bora ambao nimewahi kuja kuwaona, wewe ni mwanamke bora sana. Ah, Rebeka, ndio maana napambana niweze kupatia dawa, nitafute dawa ya kukutibu. Ukishapona nitakuwa natoka na wewe out nini, ta enjoy sana yani. Unajua kuna marafiki zangu wananiambia, "Oh, vipi mwanangu, mbona shemeji yenu hamtembei naye?" Yani kweli naumia sana. Kwa hiyo napambana kidogo nitafute dawa ya kukutibu ili niwe natoka na wewe siku zingine kama siku ya leo. Kuna rafiki yangu fulani hivi anafanya party. Ningekuwa niko vizuri ningetoka na wewe. Sasa mke wangu yani. Mke wangu huyo.
Moto wa milele, Shami Price, penzi la moto forever, baby ni wewe tu. Penzi la moto linawaka ndani yangu, halizimwi na upepo wala maneno ya watu. Penzi la moto linaniunguza taratibu, na penzi
Mke wangu wa ndoto zangu.
Moto wa milele, Shami Price, penzi la moto forever, baby ni wewe tu.
Mimi natoka naenda kupambana nipate riziki ya mkate. Natoka. Bye mke wangu. Tapambana nipate dawa ya kukutibu. Niwe natoka na wewe bichi Masaki.
Penzi la moto halizimiki na mvua. Ulinigusa moyo kwa tabasamu lako, sauti yako ni tamu kama midundo ya ngoma. Nilikupenda bila sababu.